Usiku wa leo majira ya saa 4 za usiku wa saa za Afrika Mashariki, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wawakilishi wa taifa hili, watakuwa vitani kule Algeria dhidi ya timu ya taifa hilo kuhakikisha kuisaka nafasi ya kwenda kucheza michuano ya kombe la mataifa huru ya Afrika ama AFCON kwa mwaka 2024 kule nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Katika kuliheshimisha hilo na kutambua nafasi hiyo ya timu ya taifa ya Tanzania inayoisaka alama moja tu katika mchezo wa mwisho na wa ugenini, tuko na Mwalimu Yanga. Kwa heshima yake leo ametupia uzi unaoonyesha rangi na jezi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kama ambavyo unashuhudia jinsi mambo yalivyo. Mwalimu Yanga, katika kulihakikishia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na uzi wako.
Kwanza kwa kipekee leo tuna mechi kubwa, na mechi ambayo tunaenda kuweka historia mpya tena barani Afrika. Tunataka twende kwa awamu ya tatu kwenda mashindano ya AFCON ambao watafanyika Ivory Coast Januari. Sasa sisi kama wananchi na kama Tanzania hatuna sababu kuiombea timu yetu, timu ya taifa. Ikishinda Taifa Stars imeshinda nchi, imeshinda mpira wa nchi hii. Kama tunashinda mpira wa nchi hii, maana yake tunataka tukasimamisha huo kubwa, na mimi naamini Mungu yuko upande wetu. Mungu hawezi kutuacha katika wakati nyakati kama hizi ambazo tunamuomba kila siku na katika historia. Mimi naamini leo tunaenda kuweka historia katika ukanda wa CECAFA na katika nchi zote jangwa Sahara. Tunaenda AFCON. Naamini tunapata challenge kutokana na maji yetu Uganda, lakini Mungu, mimi nakwambia Mungu msimu huu ameamua kukua katika upande wetu. Leo tunaenda kupata matokeo ambayo yatatupeleka kwenda katika AFCON. Tutaenda AFCON. Na bahati nzuri wachezaji wengi ambao wameenda kule walicheza fainali ya kombe kubwa ya shirikisho, si ndio? Wana uzoefu ambao wameenda Algeria. Unamkuta Baka ana uzoefu, unamkuta Dickson Job ana uzoefu, unamkuta nani Captain Baka Nondo ana uzoefu, Metacha Mnata ana uzoefu. Unaelewa sijui asilimia kubwa ya mabeki ambao walipata misukosuko ya fainali wanaenda kulibeba taifa lao katika mabega katika mechi kubwa ambayo ya maamuzi, dimba lile lile, uwanja ule, uwanja ambao tuna kila sababu ya kwenda kuweka historia katika nchi hii. Nakwambia sisi kama nchi tukiacha ushabiki wetu wa Simba na Yanga na Azam na vilabu vingine, nchi kama nchi inatakiwa leo tuombe usiku. Tukienda muda saa 7 Waislamu watakwenda kuswali, wao Wakristo wataenda kufanya Dominika ya leo kwa waiombee timu yao. Kwa tunavyoenda kushinda Taifa Stars, tunaenda kushinda mpira. Tunataka tujitangaze. Tunavyosema wakubwa barani Afrika, maana yake discuss kama kitu kama hivi. Kwa unapata nafasi kubwa namna hizi kwenda kuwakilisha nchi, maana yake ndio tunasema ni wakubwa. Hauwezi kuwa wakubwa kwenye vilabu lakini national team unafanya vibaya. Kwa national team msimu huu, kwa kwetu wachezaji ambao wapo, namuona Epi God Simon Msuva ambao yupo, Mbwana Samatta, Kibu Dennis, Kibu Nenga yupo, Mzamiru Yasini kiungo punda naye yumo.
Mzao kwa kanda,
Unanielewa sijui? Ukichukua hiyo chemistry, maana yake kama nchi na kama taifa tuna wajibu, tuna kila sababu leo kwenda kuweka historia mpya katika barani Afrika kwenda AFCON.
Kwa namna ambavyo tunakwenda kucheza mchezo huu, wale Algeria sio timu rahisi, sio mchezo wa mchezo, ukizingatia wao wameshinda katika michezo yao yote, wamekwisha kufuzu kwenye hatua hiyo ya moja, kwa maana wamekwisha kwenda moja kwa moja. Kwa nini unajiaminisha hivyo kwamba tunakwenda kupata matokeo, tunakwenda kufuzu mbele ya Algeria?
Kwanza kipekee umesema Algeria washafuzu. Ndio timu ambayo ya kwanza kufuzu katika mashindano hayo kupo ni Algeria. Na wamechukua pointi nyingi kwa zote. Kwa maana yake waenda kwenye game hawana pressure yoyote. Kwa maana yake pressure maana yake ya kufuzu au pressure ya kufungwa. Yaani wakishinda leo wanaongoza kundi, wakishinda leo wameenda AFCON, wakifungwa leo wanaongoza kundi, wakifungwa leo wanaenda AFCON. Kwa maana yake wacheza hawana pressure yoyote. Sisi tunaenda hii mechi maana yake tunataka maamuzi. Kwa wachezaji watavuja jasho mpaka la tatu kwa ajili ya kupigania bendera nchi hii, kuja kupigania taifa lao. Ndio maana nimekuambia na kila sababu Taifa Stars kushinda. Lakini tukakwambia tuna wachezaji ambao wana exposure na experience. Nimekuambia hapo mwamuona Mbwana Samatta ana experience ya mashindano. Nimekuambia Dickson Job, nimekuambia hapa Bakari Nondo Mwamnyeto wana experience ya mashindano. Hata experience mashindano na huo uwanja katika uwanja wa Algeria washakutana hizo changamoto kubwa zaidi. Ndio maana nikakwambia msimu huu tushatengeneza daraja la kwenda kuvuka. Ni sisi wenyewe tu kuamua tuvuke au turudi nyuma, lakini nakwambia asilimia 90 leo tunaenda kuvuka. Yaani utake usitake, upende usipende. Yaani mimi nazungumza yale maandalizi ambayo Rais Karia ambaye ameyafanya, na angalia maandalizi ambayo nchi kama nchi ambayo ameyafanya. Timu imechukuliwa imepelekwa Tunisia. Karibia siku 7 imekaa wanatengenezwa. Maandalizi yao yalikuwa hamna katika kipindi hicho. Na jambo lingine nashukuru wanasiasa wa nchi hii hawajatia pressure sana hii mechi. Wangetia pressure maana yake tungeweza hata kupoteza, lakini wanasiasa wakakaa pembeni.
Wakaachia shirikisho, wakaachia sisi kama wadau wa mpira tuzungumze kuhusu mpira na mataifa. Ndio maana wachezaji nikwambia leo watacheza hawana pressure. Kwa maana kama hawana pressure maana yake watakuwa ni rahisi sana kupata matokeo kuliko kucheza na pressure za wanasiasa. Ndio maana nikwambia leo mechi tunaenda kufuzu. King Puta baadaye mtafute mida ya saa 7 usiku nitakwambia leo tunaenda kufuzu.
Saa 7 usiku.
Saa 7 usiku, si mechi saa 4. Saa 6.
Watu wanachofia wa Algeria kwa sababu wameshafuzu, maana yake kuna nafasi ya kuwapa wachezaji wao wale wanacheza ligi ya ndani, kwa maana wale wanaoenda kucheza kwenye mashindano ya CHAN, na wale ndo balaa, bora wangecheza na kina Mahrez wa kina nani.
Sasa ndio hiyo nakwambia sasa ligi ya ndani wachezaji na ligi gani ndio hao akina Usma. Hao Usma pale pale uwanja na wachezaji wa ndani wakina Dickson Job, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto wanawafunga pale pale wanapiga mabomu. Kwa maana kwa wachezaji wa ndani na sisi tunao wa ndani ambao wana ubora zaidi kuliko wao. Yaani kitacho nusu leo ni kuleta wachezaji ambao wametoka mataifa makubwa yaliyoendelea. Hiyo ndio italeta challenge. Lakini kuchukua wachezaji wa ndani wetu sisi wa ndani, sisi ni bora kuliko wao na tushathibitisha hao pale katika kazi yao. Ndio maana nimekwambia mechi ya leo 90%. Yaani mimi naamini, na mimi Mungu wangu ni mkuu, na mimi Mungu wangu jinsi ninavyomuomba hajawahi kuniangusha hata kwa dawa. Mechi ya leo tuna 90% ya kwenda kufuzu AFCON. Kuweka historia ni mara ya tatu tunaenda nini? Tunaenda AFCON. Na hii AFCON brother, unajua Ivory Coast Januari sijaenda unajua nchi zote nimetembea Cameroon, nimetembea sijui nani Kongo, Ivory Coast sijaenda. Mimi nakwambia Januari ninavyomjua mimi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan anavyopenda mambo ya michezo. Januari Ivory Coast anatoa degi lake, mashabiki tunaenda
Tunaenda Ivory Coast?
Ivory Coast Januari.
Akasa ujue hiyo kitu ndege maana yake itakuwa mtihani wa Tanzania, kila mtu atataka kwenda hiyo ujue.
Sasa wanataka uelewe mimi ni influencer national team. Mimi ni admin wa national team influencer.
Jipakulia minyama sasa.
Sasa mimi wewe Mzalamu si rafiki yako.
Mimi Mzalamu mwanangu.
Agi Simba si rafiki yako.
Mwanangu sana. Pasi milioni Kisugu wote.
Kisugu si rafiki yako. Jimmy Kidogo si rafiki yako.
Mwanangu.
Kamuuliza admin ni nani wa national team influencer? Ni mimi.
Kwani admin ndio kigezo kikuu cha kwenda cha kupewa ndege? Yaani admin ndio kigezo kwamba huyu ni admin wetu inabidi tuende naye.
Ngoja kwanza. Achana admin. Sasa waziri mkuu wa mashabiki asiende, aende nani? Aende Liquid?
Okay. Hivi president ni nani? President wa mashabiki ni nani?
Si Jimmy Kindoki.
Kwa wewe ndo waziri mkuu.
Alafu makamu amna makamu si Agi Simba.
Sasa mbona mmejichagulia nani? Yeye ndo makamu mwenyekiti, wewe waziri mkuu.
Makamu si yule nani Mzalamu mbunge, Kisugu mbunge. Mimi si ndo waziri mkuu, mimi ndo mtendaji.
Unachagulia nafasi. Bana, pamoja na hayo mengine ya timu ya taifa, tuseme tu kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. AFCON tunaenda mwakani Cote d'Ivoire.
AFCON lazima Januari hiyo. Omba Mungu mwanangu, wale dege la mama.